On BBC radio ama television na CNN, watu wa Pakistan, watu zaidi ya 10,000 wameshikwa, wamewekwa ndani kwa kujaribu kudefend Bwana Imran Khan na demokrasia. Wanashikwa, jeshi, army, kila kitu. It is like they were in Nairobi wakati vita vya pipeline vilivyotokea, when an attempt was made on the life of our brother Raila Odinga. We cannot allow this country to go back one inch. Kama vile Mzee Kenyatta one time alisema wakati wa Shifta War, alisema in Arusha, not an inch of Kenyan soil. We are going to say, not an inch of the gains you have made in terms of democracy will be ceded to anybody, because the constitution reigns supreme. Na kwa hivyo mambo haya mimi nawapongezeni tena sana. Mimi nitalala leo, nitalala because if they have ears to hear, wamesikia, na kama hawana basi they will have. I want to invite you, ndugu Uhuru na Azimio, sorry, na Jubilee, of course led by our brother Raila. We are going to have a big town hall kama hii on Saturday. Walikuwa wakisema wakitoka Northlands wataenda kuiba mbuzi yangu kidogo Yatta, lakini walirudia njiani kwa sababu kuna mtu alituma text message akisema mkienda huko Yatta kwa Kalonzo, kwanza mjue hamtatoka huko. Na tena mkijaribu mjue mtakuwa slaves, kazi yenu ni kufanya fencing na kulinda hiyo mbuzi na kondoo. Wakaogopa, hakufika. Nikasema kuna malaika wanalinda, kuna malaika analinda nchi hii, na nchi hii kamwe haitarudi nyuma. Kwa hivyo mimi nakushukuru sana ndugu, because honestly you cannot touch the political rights of any Kenyan. And I'm told this matter was actually even canvassed before the courts of law. Kwa hivyo waache kutisha watu. We all belong to this country.